Mheshimiwa James Millya, mbunge wa Simanjiro, swali tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nami naomba kwa dakika moja nimshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya kipekee, kwa sababu ilifahamika na alifahamu kwamba siku hii ya leo ninarudi kwenye chama changu kukitumikia tena baada ya kupotoka kidogo. Mheshimiwa Spika, naomba pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ameniamini na kunipitisha niwanie nafasi hii ya CCM tena, na niwashukuru wana Simanjiro walionisindikiza na wakiongozwa na mke wangu wako kwenye gallery. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kwenye swala la msingi. Mheshimiwa Spika, mazingira ya Hanang' na Simanjiro yanafanana kwa sababu kote kuna wafugaji. Lakini ili kuisaidia serikali, miaka ya 70 na 80 kati hapo, shule ya msingi ya Emboret na shule ya msingi ya Naberera pale Simanjiro, shule hizi zote zilijengwa kwa sababu ya kukidhi mazingira ya wafugaji wanaohamahama kama ambavyo swala la msingi liliulizwa. Tuna tarafa 6 pale Simanjiro. Tarafa hizo mbili ndizo ambazo ni shule za mfano kwenye maeneo ya wafugaji kuwahudumia. Ninaiomba serikali ni kwa namna gani sasa itaongeza shule hizo za msingi kwenye kata tarafa zingine 4 za Simanjiro ili kukidhi mahitaji ya watu wanaohamahama, wafugaji wa Simanjiro na Tanzania kwa ujumla. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Waitara, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ninaomba nijibu maswali ya Mheshimiwa James Ole Millya kama ifuatavyo. Lakini kabla ya kumjibu Mheshimiwa Spika, niseme neno moja. Ninampongeza sana Mheshimiwa James Ole Millya, na kwa wale ambao wafahamu, James Ole Millya alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wakati huo, na mimi nikiwa katibu wa vijana wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo amerudi mahali pake. Lakini kwa muhimu wa swali hili Mheshimiwa Spika, ninaomba niseme ni nia ya serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wote, wakulima, wafugaji wanapata elimu bora. Lakini kwa msingi hiyo ninaomba nimwarifu Mheshimiwa mbunge, tukimaliza bunge hili tukutane, tuzungumze, tufanye ziara. Sasa tunapozungumza Mheshimiwa Spika, ndipo ambapo tunafanya maandalizi ya kupokea wanafunzi wa madarasa ya awali na darasa ya kwanza, na tunafanya maandalizi pia kupokea kidato cha kwanza waliomaliza darasa la saba mwaka huu. Kwa hiyo inawezekana mpango mzuri tutautumia ziara hiyo kutambua changamoto, liwe zoezi shirikishi, Mheshimiwa mbunge, wananchi wa eneo hilo na mkoa wenyewe husika, kwa maana serikali za mitaa na mkoa, ili tuweze kuratibu kumaliza shule hii. Naomba nikuahidi Mheshimiwa mbunge, kwa heshima ambayo umekipa Chama cha Mapinduzi, kuamua kuachana na wenzangu wale, umekuja huku, tutafanya kazi pamoja. Lazima jambo la maana lifanyike katika jimbo lako kama kupeleka ujumbe. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana. Tunaendelea na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Ili swali tulielekeza kwamba lirudishwe siku ya leo.